Ya, ebana, naitwa Temperature Tatino. Kama kawaida yangu lazima nikusanue kitu ambacho najua unakijua, na kama ulikuwa ukijui kupitia mimi unakijua. Leo katika Sanuka na nimekudondoshea mzigo hapa kwamba je, unafahamu kwamba treni yenye mwendo kasi zaidi duniani inaitwa Alpha X na inapatikana nchini Japani. Ya, nitakuwa na mgeni leo hapa studio ambaye anaimba na vitu vingi, pia ni mwanachuo. Sasa tutafahamu vitu vingi, kwa nini aliamua kuingia kwenye music na anawezaje kubalance mambo ya music na masomo. Naitwa Temperature Tatino. Hayo yote yatajibiwa katika segment inayofuata ambayo inaitwa Q&A. Enjoy.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Mambo mengi sana. E bana, mambo vipi?
Fresh baria kama kawa.
Sasa umependeza, umekula kodi kali sana.
Bless sana, bless, bless.
Sasa majina yako ya kwenye kitambulisho cha NIDA ya kiserikali na jina lako la usanii unafahamika kama nani? Mimi nakufahamu, ila anayekutazama wakati huu anaweza akapata wakati mgumu kukutambua.
Kwa majina matatu naitwa Mohamed Ramadhani Bao, ila kwa jina la usanii nasimama kama Mtanga Platinum.
Yes, Mtanga Platinum. Sasa ndugu Mtanga Platinum. Platinum tunajua ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Ni role model wako mpaka umeamua kujiita Platinum, na Mtanga unatokea Tanga, mpaka umejiita hilo Tanga.
Kweli Mondi mimi namkubali kwa sababu ananiinspire kweli mambo yake. Ana marindimo ambayo hata mimi mwenyewe nikisikiliza kweli inanikuna kwa kichwa. Na kila sababu ya kujiita Platinum mwishoni, nikimaanisha kwamba ni mtu ambaye nafatafata miondoko yake.
Na hilo la Mtanga?
Na la Mtanga pia ni jina ambalo linabeba asili yangu. Mimi mwenyewe ni Mtanga.
Oh, Tanga sasa kule kuna makabila mengi, kwani hujajiita Mbondei, umejiita Mtanga.
Ya, kuna makabila mengi Tanga, si unajua mzee baba, Wadigo, Wasambaa, Wasukuma, lakini Wabondei. Nimejiita Mtanga nikimaanisha kwamba makabila yote mimi nimeyakumbatia yani.
Oh, sasa apart from that, leo umekuja kwa ajili ya kutambulisha ngoma yako. Kabla tujaenda kwenye huko, tuambie sasa mziki, kwa nini uliamua mziki na si let's say kulima, ku play football na vitu kama hivyo? Kwa nini hasa mziki? Target yako nini kwenye music mpaka ukaamua sasa I'm a artist of music?
Mimi kitu kikubwa ambacho kimeniinspire hadi niwe msanii au niingie katika usanii, kwanza napenda kuimba, sawa eh? Automatically mimi napenda kuimba, pia isitoshe napenda kwa sababu usanii ninachukulia pia kama sehemu ya burudani, sawa eh? Kwanza huwa mwenyewe nikiimba kama vile najifariji, alafu pia napenda nikiimba kwa sababu unatoa message kwa watu, sawa eh? Maana tunajua kwamba usanii kama usanii sio kuimba tu, na kile unachokiimba kinatoa message gani kwa watu. Kwa hiyo always napenda niwe msanii kwa sababu nahitaji niwape watu message.
Oh, sasa harakati zako za mziki ulianzia wapi? Wengi wameanzia since shule ya msingi, na wewe ni hivyo hivyo au ulijikuta tu kubwani ame artist?
Mi harakati zangu za msingi kweli za music nilianzia kitambo sana. Sawa eh? Kwa sababu ukiangalia hata background yangu mimi naanza kuimba nilianza tangu primary school. Lakini nilikuwa sijitambui kwamba mimi kweli ni mwana music. Sawa. Lakini at that level nao nipo chuo kikuu. Sawa eh? Nikajikuta kwamba kweli mimi ni mwana music.
Kwa sasa hivi upo chuo kikuu, chuo gani ambacho unasoma?
Mimi niko RDP hapa Mipango.
Oh, Mipango. Sasa pale Mipango bwana, kuna wasanii wengi sana. Unawafahamu wasanii wenzio au labda let's say sasa Mipango, uoni kwamba ratiba za chuo zinakukeep busy mpaka unaweza vipi sasa kubalance time ya music na mambo ya chuo, namaanisha mambo ya elimu ya masomo?
Ni kweli hata ukiangalia nyuma ilikuwa sifanyi mziki sana kama kusoma. Nilikuwa nasoma sana kuliko music. Lakini at that time nimedecide kufanya hiyo mambo ya kufanya music serious. Si unajua serious? Yeah. Nimejipangia ratiba. Napokuwa nipo class, sawa eh?
Naweka mambo ya music pembeni, lakini napokuwa nimepata muda wa kutosha, sawa, kupumzika, huwa nafanya mambo yangu ya music, kuandika, kufanya mazoezi madogo madogo nini hivyo.
Chuo unachukua course gani?
Kuna kozi fulani hivi ya tunasema statistics tunaita, kama wenyewe watu wa Kiswahili wanasema takwimu.
Oh, mtu wa takwimu. Ya, sasa takwimu na music. Sasa mzee wa kazi, bado upo na msanii hapo unaitwa nani vile?
Naitwa Mtanga Platinum.
Oh, Mtanga Platinum. Ya, bado tupo na Mtanga Platinum. Na hii ni exclusive interview, na maanisha kipindi chako pendwa cha YCA, Your Choice Artist. Sasa bro, ngoma yako ya kwanza uliandika na kuifanya mwaka gani?
Ngoma yangu ya kwanza baada ya kusema kwamba kweli mimi ni mwana music, niliandika wakati niko first year, sawa, wakati nachukua degree yangu ya kwanza, sawa. Niliandika ngoma inaitwa Kilio, lakini ile ngoma ukatokea sitofahamu nini nyingi, mwisho wa siku ile ngoma ikapotea. Umeona eh? Kwa sababu tu watu hawakuipenda, hata mimi mwenyewe sikuipa vibe sana, kwa sababu najua ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza, ikapotea hivyo yani.
Ya, sasa katika mwendelezo wako music, idea unapataga wapi mpaka unaandika music? Yani amini unaandika nyimbo?
Unajua usanii ni ubunifu, sawa? Usanii ni ubunifu, sio idea tu, sawa. Kwa hiyo ule ubunifu ndo unanipa idea mimi ya kuandika vitu vikali, vitu ambavyo najua hata nikiviimba, nikivipeleka kwa watu, sawa eh? Wanajua kweli jamaa huyu mbunifu na kweli anajua kuimba.
Oh, sasa hivi kibao gani ambacho unatamba nacho kwa sasa?
Mimi niko na kibao kikali kinaitwa Niombee.
Kwa nini Niombee?
Nimeandika ile nyimbo kwa ikisimama kama Niombee, nilikuwa na hisia fulani kwamba unajua watu katika mahusiano sio kila siku mnaweza mkawa close, sawa? Sawa, sometimes we have to be separated, sawa? Due to the reason of life, sawa? Kwamba you want to find something far away. So sometimes inakukeep wewe kwa mbali na mtu ambaye unampenda, sawa? Kwa hiyo hata ukiwa mbali haijalishi kwamba mahusiano yenu itakuwa yamevunjika. Kwa hiyo ndo nikaja na idea hii ya Niombee kwamba ingawaje kwamba mimi niko mbali, sawa, bado mimi nakufikiria, ingawaje mimi niko mbali bado nakuhitaji, ingawaje niko mbali lakini mapenzi yako mimi yananishawishi na bado ninakupenda. Kwa hiyo nikaandika hiyo nyimbo Niombee kwamba ingawaje niko mbali mimi bado nakupenda, na muda mfupi mimi narudi, cha msingi dua niombee sana, au sio?
Niombee ni audio au mpaka na video umefanya?
Nyimbo bado sijafanikiwa kutoa video kwa sababu ni muda tu. I mean that new year ndo nimetoa hiyo ngoma.
Okay. Sasa na hiyo nyimbo imekuwa produced katika studio gani?
Hii nyimbo ameproduce mkali producer Apple Music Production ndo ameitoa hiyo nyimbo.
Oh, Matias Apple.
Yes, Apple.
Oh, sasa management gani ambayo inasimamia kazi zako zote za sanaa?
Hiyo hiyo nipo under management of Apple Production. Kwa hiyo everything it is under Apple Production.
Okay, Apple ndo anasimamia kazi za brother hapa. Yeah. Sasa bro, katika kila kitu ambacho watu tunakifanya lazima ukutane na changamoto na mafanikio. Tuanze na nini? Mafanikio, changamoto?
Huwa mimi kila siku napenda changamoto kwa sababu changamoto ndo zinaniletea mafanikio.
Okay, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako ya music?
The first kwanza mimi wakati naandika music, sawa, watu walikuwa wananiambia wewe ndugu yangu kuimba huwezi, ila wewe unajua kuandika tu. Sawa. Lakini mimi nikaichukulia ile kama changamoto, nika play part kwamba yale madhaifu ambayo walikuwa wakinionyesha mimi nachukulia kwangu kama advantage ya kutaka kufika sehemu. Kwa hiyo ikawa nachukulia mazoezi sauti, sawa, kuhakikisha kwamba ingawaje kwamba mimi naweza nikaandika basi naweza nikaimba pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniinspire ingawaje kilikuwa ni changamoto kwa upande wangu.
Oh, sasa ndugu yetu hapa Platinum, sasa anaitwa ndugu yetu Mtanga Platinum ametuambia kwamba changamoto alizokutana nazo. Turudi sasa kwenye mafanikio. Unaona mziki wako unaofanya unalipa, na mafanikio gani ambayo unajivunia mpaka sasa hivi tangu umeanza music?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia kwamba kwenye game mimi ni sio kitambo sana, sawa. Kwa hiyo hata mafanikio ambayo naanza kuyaona bado yanaonekana ni machache, lakini yanakuja kwa speed kali.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba mafanikio ambayo nayaona ikiwemo kama kujulikana, sawa? Kujulikana ni sehemu mojawapo ya faida kwamba unaweza ukafanya vitu vingi kutokana na kujulikana, sawa? Alafu pia kingine nakutana na mafriend kibao ambao tunashare idea kibao. Kwa hiyo faida nyingine nafikiri the way time inaenda mbele, sawa, naweza nikapata mafanikio zaidi hapo kutokana na muziki wangu ambao naofanya. Cha msingi tu nifanye kibao kizuri ambacho watakikubali watu na mimi watu ndio watakaonitoa mimi na nikaona mafanikio zaidi hapo.
Okay, tulikuwa na mkali wetu hapo katika segment yetu ya Q&A. Tunafunga kwa mfumo wapo unaitwa Temperature Tatino. You know what it is? Kipengele kinachofuata. Nakipenda, unakipenda, tunakipenda wote kwa pamoja.
Kipindi hewani ni YCA, your choice artist.
Sasa segment yetu pendwa inaitwa Mbwelesho Time, na hapa tunataka kupima uelewa wa mgeni wetu ambaye amefika studio. Ya, sasa ndugu yangu, uko tayari?
Yes, niko tayari.
Wewe najua unatumia simu na huwezi kumpigia mtu bila kuweka vocha.
Yep. Yes.
Sasa neno vocha lina irabu ngapi?
Neno vocha. Neno vocha lina irabu tano.
Oh, umembwela mzee.
Na irabu tano.
Oh, mchizi umembwela, kubali umembwela.
Okay, fine, nimembwela mzee.
Yeah, neno vocha lina irabu hizi mbili, amini O kwenye VO, O ile na mwisho kabisa A. Irabu na silabu. Umeshasahau mzee?
Ah, nimekumbuka.
Sema nime.
Nimembwela mzee.
Yeah, next time takuja na kitu kipi ambacho mara nyingi tunakutana navyo ila hatuwekei maanani. Hii ni segment yako inaitwa Kambwela. Bro Kambwela, next time mtu mwingine anaweza Kambwela. Yeah. Kama ilivyo ada, this segment lazima hapa msanii atuoneshe kipaji chake. Anataka tuimbie live mwanzo mwisho, msikilize mikono.
Kukuwaza kutwa kucha, usingizi kwangu vita, moyo wangu hujapenda, mimi nawe kutengana, safari sio kifo, nimekuja kupambana, angalau siku zipo, nitakuja kukuona, sijali baby, nimekuja kupambana, oh kupambana, hey, silali baby, kila siku nakuwaza, oh nakuwaza, ndo maana nasema niombe, niombe, niombe.
Sasa umetoka kuenjoy vipengele vyote ambavyo umetoka kuvisikiliza na kuvitazama kupitia Mikono Salama Online TV na kipindi chako pendwa cha YCA, Your Choice Artist. Sasa bro, watu wakitaka kukupata kupitia platform zako Facebook, Instagram, kama utapenda kutaja na namba zako WhatsApp, na hivyo
Yes. Ukitaka ngoma yangu mpya hiyo Niombee, utaipata kwa online kwa Apple Production Music. Alafu pia ukitaka namba zangu za WhatsApp ni 674 96 13 32 za WhatsApp hizo hapo.
Instagram na Facebook.
Ukinitaka Instagram utanipata kama Mtanga Platinum na Facebook utanikuta kama Mohamed Bao.
Sina mengi ya kusema, naomba nihitimishe na mimi kwa kusema hivi. Instagram napatikana kama Tatino_CEO, TATINO_CEO, Facebook Temperature Tatino, YouTube Mikono Salama Online TV. Dondosha komenti yako, pia unaweza kupendekeza msanii yoyote ambaye unampenda na mimi nitamleta ndani ya studio, tutafanya kitu kizuri. Asante, endelea kuenjoy vipindi pendwa.